Unamwiga Mange. Mange ambaye akija hapa anakuja na kitu chake, anakuja na fact na point, tunashindwa hata kumjibu. Wewe unakaa unatukana tu watu kwenye mitandao ya kijamii, unatukana mtu pasipokuwa na fact yoyote, pasipokuwa na point yoyote, unakaa unaporomosha matusi. Unahisi kwamba ndio utaonekana mchambaji mkubwa sana wa TikTok ama? Eti, au unahisi utaonekanaje? Ulianza na Uncle T, umemtukana kuhusu Uncle T regarding nywele zake, lakini ukiangalia nywele ambazo unazovaa wewe ni kama katani za Same hapo katikati hapo njiani, alafu wewe unakuja unaanza kuporomosha matusi. Watu wakiamua kukuporomosha huko, unaporomosha dakika 0 na no one will even care about you. Sit down. Kama kuna mtu amekulipa kufanya hiyo kazi, rudisha hiyo hela, huyo mtu anakupotosha.
Watanzania msitishwe na maneno yanayoendelea mtandaoni. Watu msiogopeshwe na maneno ambayo wanaongea. Watukane, wafanye nini? Wamdhihaki mama. Tarehe 26 lazima tukamchague rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mitano tena, watake wastake, CCM lazima ichukue kiti. Hata dunia ipinduke, hakuna siku, mwaka, tarehe, mwezi Chadema itakuja kumiliki hii nchi forever. Forget about that. Kwa hiyo tarehe 26 tuamkeni mapema, twendeni tukampigie kura mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hey. Chapu kwa haraka.
Samia, wewe ni mvuruga amani. Hiyo amani unayoiongea itatoka wapi? Wewe ndio umevuruga amani ya taifa. Halafu una chokochoko na watu wa madini, unawachokoa chokoa, unawachokoa chokoa, unasema eti watu sijui nini, sijui vitu gani. Baadaye unarukia kwamba mtu akinyimwa madaraka sijui anakosa sijui kitu gani. Madaraka tunawachagua sisi wananchi. Akinyimwa madaraka na nani? Wewe rais huna jeuri ya kutuchagulia sisi wanaotakiwa kutuongoza. Sasa kuna jinsi ambavyo umeropoka ropoka, hata hao mashehe yaani wanatoa macho kwamba ili zimu limetoka wapi, ili shetani limetoka wapi, huenda hapo lenyewe linavuja, linatuletea nuksi hapa. Hutaki kusimama kwenye madhabahu yao kwanza, huko mbele ya mashehe unawatia nuksi. Mbele ya mashehe wenyewe wanaona kama shetani kafufukia wapi jamani, zimu hili. Pia ungekuwa unajua imani ndio inazaa amani, usingemuua nani Magufuli, usingemuua Ndugai, usingeteka watu, usingekuwa unaua watu. Ungekuwa unajua wewe Samia, imani ndio inazaa amani. Unaropoka kama unakunya chooni mbele ya wale mashehe. Mashehe, poleni sana ndugu zanguni. Mbona mkoso umekaa mbele yenu shetani kabisa huyo. Kwa nini nyewe mashehe msingesogea hapo mkavua ile Bible mkamtandika kabisa? Mbona nyuma meka wanawake wamesimama juu yake kule nyuma. Nasikia baadhi yule mmoja ni familia yake. Kuna mmoja pale kavaa miwani kama shetani. Aise nyie. Yaani mpaka taifa zima majani watu wanatuzomea. Yaani umevuruga nchi Samia, umevuruga nchi, umevuruga nchi vibaya. Toka, hatukutaki, hatuna imani na wewe, hatukutaki Samia. Sijui nakufa haufu, nasubiri nini mbwa wewe kabisa. Umemuua dadi, umemuua Nkomago, wewe una faida gani? Una faida gani na sisi? Samia wewe, Kikwete wewe. Shetani wakubwa nyeka. Hiyo tabia ya kwanza kuchaguana kwamba huyu ni mbunge, sio wananchi waliomchagua. Hii tabia ya Samia kuchagua wabunge na kuwaweka bungeni mwenyewe yeye na Kikwete, wanatoa hizo nguvu wapi? Yaani wanapata nguvu wapi? Sio kabla ya uchaguzi wameshachagua kwamba huyu mbunge atakuwa jimbo hili, huyu mbunge atakuwa jimbo hili, huyu diwani atakuwa jimbo hili. Sasa tunaposema hatutaki kwenda kwenye uchaguzi, tunamaanisha wewe Mlilo, wewe Mlilo kumanyoko, wewe akili yako timamu, huna akili kabisa. Yaani huoni hivi vitu vyote vinavyoendelea? Wabunge wa upinzani wamekuja huku, wamechaguliwa tu, wameteuliwa na rais.
Mambo yameanzia wapi jamani? Wabunge wanachaguliwa na wananchi. Sisi ndo mabosi zenu. Tunahitaji tuchague nani, tusimchague nani. Msituchagulie wabunge na madiwani. Samia kumara mama yako nakwambia. Maraya mchafu mbwa kabisa wewe. Kikwete kumanyoko, msituchagulie wabunge na madiwani. Viranza nye. Taifa sio la kwenu, ninawaambia tena. Taifa Tanzania ni la Watanzania wote. Hizo system zenu mnavunja katiba, hamfai. Hamfai kuishi kwa manyoko. Ambacho ningeweza kusema Tanzania, nyie wote mnaona tunayoendelea. Pia penzi wangu, kwanza nakuja mnaposema kwamba sauti yangu nilikuwa na event ya muziki. Nimeimba kwenye stage mara mbili. Halafu kuna kaka yangu alikuwa anacheza ngumi, nilikuwa kule, nilikuwa nashangilia kama mimi ndo napigana. Kwa hiyo leo nimetoka kidogo, nimekunywa wine kidogo sana, mimi sio mnywaji, kidogo sana kwa ajili ya cheers. Ndio maana sauti yangu imekuwa hivi. Kwa hiyo msijaji kuhusu sauti yangu kumani na zenu. Anyway, jamani, hata nyewe watu mna macho. Samia anakuja kwamba nimemchagua mbunge huyu, nimemchagua diwani huyu. Kabla ya uchaguzi madiwani wa bunge wote wanachaguliwa. Halafu umeshaona kila kitu jamani. Huyu ni hatufai. Yaani Samia unaongea mbele ya mashehe mpaka mashehe wanaona kwamba zimu limetoka wapi hili? Shetani limetokea nchi gani jamani? Mbona limefufuka? Limetokea Zanzibar, limekimbia bara kwa vuruga. Toka sisi tuko bara zetu huko bara. Marais waliopita hakuna rais aliyevunja amani wala aliyevuruga amani. Wewe ndio mvuruga amani. Na unaposema kwamba kuna watu ambao wako nje wavuruga amani, si kuna watu ambao wako tena ndani. Wewe ndio mvuruga amani namba moja. Hatuna imani na wewe Samia, wala Kikwete bwana wako. Hatuna imani na nyie, na nyie ndio wavuruga amani. Na ngoja tukwambie, unajidanganya kwamba tunaongea kwa sababu ya uchaguzi. Kabla ya uchaguzi tumeongea, na hata baada ya uchaguzi tutaongea. Hutakiwi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaongoze maviranza wenzio, watoto wako ndio wakojoa. We Samia, naongea na wewe na Kikwete. Huna hadhi ya kuongoza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia, wewe ndio mvuruga amani. Nchi zote za majirani wanatuzomea. Unakuja kutoka Zanzibar unavuruga amani za nchi. Amani ya nchi umeivuruga. Unaivuruga, unaikoroga, unaivuruga. Na nimeona kuna mchepuko mwingine wa Kikwete kachaguliwa kwenye sehemu fulani. Kitengo fulani kawekwa mchepuko wa Kikwete. Nitauposti hapo. Yule ni saidi chiki wake. Na nikwambie ukweli, duniani wanawake ndio ma BF, ma BFF, ma B, B nini?
Bonge la Arusha la 5 star, kajimilikisha mahoteli kule kule Ngorongoro, wapi wapi. Ufisadi ndio ufisadi. Sisi wenyewe hatumtaki. Maisha yamekuwa magumu. Lakini sisi wananchi wa Tanzania, issue yetu sio mgombea wa CCM ni nani. Sisi issue yetu tunataka reforms. Na hizi reforms zianzie huko CCM zije mpaka kwetu kwenye nchi, tutawasupport. Anyway guys, naendelea kutafuta more information nitawaletea. Anyway, hii ndio sasa hivi bado mimi mwenyewe najaribu kuidigest, ila na kiherehere nimewaleteni haraka, ndio hivyo yani.
Toka tumepata uhuru, toka tumepata uhuru, hii ndio serikali namba moja ya kijinga, ya kipumbavu, ya wahuni, ya wauaji, ya wapuuzi. Yaani sijui nisemeje. Yaani ndio maana wanasema jamani, kuna sehemu nyingine mwanamke huhitaji kukanyaga. Samia ni haramu. Niwaambie ni ukweli, Samia ni haramu. Sio kila kitu mpaka mwanamke na wewe utake kuonyesha. Huyo ni haramu Samia, kama maharamu wengine.
Yaani toka tumepata uhuru ndio rais namba moja ambaye ni mjinga, ni mpumbavu, ni fara, ni hana akili hata kidogo. Alafu sasa vitu vyake anavyovifanya vyote ndio vimekuja kuwa mwa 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 mwa, hata vilivyokuwa gizani. Yaani kwa mtu yote ambaye anamuunga huyu mwanamke mkono ni haramu, hafai. Ukija hili lijini kwa mfano, hili ni mwanamume linaumwa ukimwi. Mnajua kama lijini linaumwa ukimwi. Sasa ukimwi umempanda kichwani, unakuja unaropoka unamsema Gwajima. We Jimmy, unakuja unaropoka unamsema Mheshimiwa Polepole.